Jambo wa ndugu zangu, ni ambassadeur de la paix Asambwa Huseni. Leo ni le 26 août 2025. Hii audio yangu najiadresse kuba officier supérieur de l'armée congolaise batribi Banyamulenge. Sasa ninataka tuseme maneno mawili matatu juu ya venye vilipitikana Uvira le 25 juu ya mwili wa Colonel Patrick, paix à son âme. Condoléances kwanza kwa ile famille ya Patrick na famille ya Ivoni kupoteza couple kusiku moya, hakuna mwenye atabakia kusoulager watoto bote wawili kwenda, ni chose étonnante, ça choque kwa kila mtu mwenye anajua maana ya mwanadamu na mwenye anaokoka, ni jambo la kusikitisha tena la huruma. Sasa najiadresse, naanza na bagénéral ba Banyamulenge benye biko pamoja na Felix Tshisekedi. Kumbe kuona watu wote hawaonake, kuona inakuwaka kitu chenye Mungu yeye peke, kama hakukufungula huwezi ona. Colonel Patrick mwenye alikufa ni Munyamulenge wa Uvira, pembeni ya ni Bijombo kule Makatanga, njo kwabo, pembeni ya Muramvi, anakuya kuzikwa kwabo. Bazalendo benye banasimamiwa na Général Gasita na Pacifique Masunzu. Mwechi mundo mulisimamia mazone de défense na vingine vyenu. Bazalendo mwenjo munabapatiaka mabunduki na masasi, na leo mwenjo mko munabatetea kwa Felix Tshisekedi, lakini jana ile ndugu yenu anakia kuzikwa, mdogo yenu, baba yenu mkubwa, banasimama banataka kama balunguze maiti ya Patrick, kama bafanye nini hatujui. Colonel wa serikali, colonel wa gouvernement banamfuatilia kukosesha benye banakia kumazisha amani. Batu wiko mkanisa kumaombolezo ya kuandaa ibada ya kuzika colonel, batu banasambaratika na masasi. Tunaanza jiadresser kwa Mheshimiwa Pacifique Masunzu wa Basinga, mtoto wa Sefania, lieutenant général. Wa pili, Mheshimiwa Général Gasita, iko na jina ya clan ni Musita wa Vibokoboko na Kabembe yote ni Basita, ingine maklani za kidogo kule, lakini majorité ni Basita. Tuende vile hatutaye na vingine na bacolonel wenye biko kule kwa Felix Tshisekedi, hamuone benye biko binatendewa bandugu yenu, na munafikiri Felix Tshisekedi anabapenda kweli? Habapendi. Mheshimiwa Pacifique Masunzu, yenye utajua ni hivi, Mheshimiwa Général Gasita na bengine Babanyamulenge wenye biko Equateur na kwingine, mujue kama Felix Tshisekedi hana besoin ya mtu yoyote mwenye iko nasema Kiswahili mu gouvernement yake. Ingawaji muko munapigana maconflits communautaires huku mabaraia benye muliacha huku makabila zenu, ni Babembe ni Bafuliru na Banyamulenge, munapigana nyie kwa nyie, munakulana huko Est. Kule Kinshasa kuko chungu ya kubatokoteshea ndani mwe bote, ni Mubembe ni kutokotesha, ni Munyamulenge ni kutokotesha. Kinshasa abajue Munyamulenge ni nani, Mubembe ni nani. Nawapatia mfano mmoja, nilifata video, mkitaka nitawatumia hiyo. Mtoto mmoja mwanamke iko fille Kinshasa anafanya video iko na ile video anajiadresser, anaattaquer ancien directeur de cabinet wa ancien président Joseph Kabila, Maître Néhémie Mwilanya. Anamwambia Néhémie na iko na damu ya Rwanda, bote abiko Wakongomani. Na hii njo vitu venye niko natosha hata bandugu yangu mu confusion. Niko nabambia Babembe mutoke mu confusion. Tshisekedi hana besoin yenu. Leo Munyamulenge mzaliwa wa Uvira alitaa Hosea Yulu anakosa, anataka kosa kwa kuzikwa maiti. Oro Biblia inasema kwa maana wafu hawajui lolote, wamekaa mahali pa kimya hadi wakati usio na kipimo. Kitabu cha Mhubiri ndio kinasema mtu mwenye anakufa hajui chochote. Conflit mpaka mu niveau ya maiti, si ni laana ile?
Mwangalie benye mutafanya. Mheshimiwa Pacifique Masunzu, General Gasita na bengine ba colonel na bengine ba general wa Banyamurenge benye muko pamoja na Tshisekedi, msiwaze kama Tshisekedi iko na besoin yenu. Habapendi, habapendi na habangaikie, habapendi na habangaikie. Na rébellion ikiendelea, ataanza baua mmoja mmoja, atabaua tu. Msidanganyike, yule wenyewe alifungula ba colonel ba Banyamurenge mu prison akabaachilia, ni sous pression ya communauté internationale na kaibu kahaya kidogo, lakini kuko byenye biko caché mu roho ya Felix Tshisekedi, kuko bya biko caché. Na hivi niko na tabiri Mheshimiwa Pacifique Masunzu, mkubwa yangu wa Kwirumba, mtoto wa mzee Sefania, siku zijazo Tshisekedi atakufunga na sana kufunga, atakuua vile venye aliua Bashikatenda. General Gasita na wewe batakukamata tu, batakufunga, batakuzalia kamuchoko kidogo, naenda. Bandugu yake Bakasai biko banafanya makosa, biko banafungwa, biko binapita pita hivi banaacha. Chiwe walikuwa na dossier ziliisha, lakini Mtupeka alikufia mu prison, banamuua par force. Shikatenda alikuwa ishakuwa mzee, haiko mzee njo kukufa. Mtu anaweza kuwa mzee na angaliki, si mwenzake na Shikatenda angali Minembwe. Jerome Kinguti iko nalamuka asubuhi na nalala. Jerome Kinguti ipo. Njo wa âge za Bashikatenda, njo mwenzake. Angali macho, iko mzima. Kinguti nilimuona na angali na teni. Iko na nguvu zote. Tshisekedi atabauia kule. Mimi najua benye binatuma wa Mheshimiwa Pacifique Masunzu na wa Mheshimiwa Gasita bana banana kwa Tshisekedi. Biko banajidanganya na kuko bengine Banyamurenge benye biko à la base ya kuogopesha benzabo. Kuogopesha benzabo. Amakenga si ubwoba. Si njo biko banajidanganya. Ile tu njo inatuma biko kule. Amakenga si ubwoba. Ugukenga si ukugoba. Akukwake makenga yenye inaleteaka mtu bongo ya kukosa imani. Si inakuwaka? Unaweza kuwa unajifanya vile, kumbe hauna imani, ni bongo tu. MRDP, hakuna ba jeunesse benye baliingia ku MRDP, mbona balibapokea? Na ba jeunesse njo benye biko en considération comme les ennemis ba MRDP. Lakini balipokewa, biko kule. Assemblée Seni hakukuwa mjeunesse sasa, si alikuwa porte-parole kwa jeunesse. Leo siko ku Force Révolutionnaire, habakunipokea, balisha nikula. Kisha mweye mutafanyiwa nini? Tshisekedi atawaua kesho. Ngoye mutaona. Na benye biko binafanyiwa sasa ubugoko bwanyu. Ndaso ni mufite. Si ni vitu vya aibu. Maiti inataka kia kuzikwa, inataka iozee yulu. Na mwe muko mwa ile gouvernement, munajikaza na mapeta, asema munaheshimiwa. Amheshimiwe Mheshimiwa Gasita. Hakuna heshima yenye muko nayo. Msidanganye watu, hatuioni kwa Tshisekedi, hakuna. Ni kaheshima ka hypocrisie ya communauté internationale kufuatilia humiliation ya Banyamurenge. Lakini hakuna heshima yenye muko nayo. Zile fonction wanawapatia tu ni za kubaflatter. Nyuma watakia bazalia michoko, Munyamurenge mwenye atafungwa, hautafunguliwa. Usidanganyike juu walifungula bale. Gizi walifungula bale, ni stratégie ile. Nyuma sasa watabana mwe ba général kule kwa Tshisekedi. Niko naambia na bandugu yangu Babembe. Yakutumba naye pale Uvira, batamubana kupitia Burundi. Yakutumba atabaniwa. Niliona ka video kamoya Babembe banapublier. Bako banasoma bu mafrançais baraka kula sema Tshisekedi afungule wenye banabakia, bamoya balisha kufa. Tshisekedi afungule nani? Tshisekedi afungule général wa Mswahili mu prison? Tshisekedi. Mtupeke Tshisekedi iko na panga naye gisi atamukula. Alisha kula Sikatenda na Ochi. Kuna bakia auwe sasa Mtupeke naye na bale bengine ba colonel ba Babembe. Hakuna Mswahili mwenye anaweza funguliwa mu serikali ya Kinshasa yenye iko pilotée na Felix Tshisekedi. Tshisekedi hana besoin ya mtu mwenye iko nasema Kiswahili. Bule bote bu général bwa Baswahili wenye buko kule. Rébellion ikiongezeka, ataua bote, atamaliza. Mutabiona hapa. Mimi niko naomba batu Babembe, Bafuliru, mutoke mu conflit communautaire, tuorganiser unité ya baswahiliphone. Conflit communautaire ndio inasumbua territoire ya Uvira na Fizi. Batu iko sababu banalogwa. Mufunguliwe, Mungu abafungule. Territoire ya Uvira iko amo Babembe na Banyamurenge na Bafuliru na Bavira. Territoire ya Fizi memema ni vile vile. Tuliachwa mule depuis batate na batate.
Mutoke mu conflit communautaire. Patrick Colonel mwenye alituacha paix à son âme ni mtu mwenye alikuwa fidèle mu gouvernement, akutumikaka mu groupe za ruma hata moya, mpaka gisi anakufa anatumikiaka tu serikali, fidèle mu gouvernement, mwenye anatendewa vile. Unafikiri wewe Pacifique Masunzu ndio abawezi kutendea vile au General Gasita hawata kutendea vile kesho? Si ni vile vile mwe tena njo bashefu baba Zalendo. General Gasita alikuwa Bukavu kiongozi wa Bazalendo, na sasa mnapatia Bazalendo tena zinaanza winda wa ndugu yenu. Mshangae sasa majaribu yenyeko pale. Mungu awapatie hekima na mjue kutofautisha wakati na majira ya siasa, wakati na majira ya siasa. Kwa Tshisekedi hakuna kimbilio, na mkijitia kwa Tshisekedi amani haitakuwa mashariki na kwenu kutaendelea kuwa vita. Mutoke kwa Tshisekedi, mutoke kwa Tshisekedi. Kwa Tshisekedi hakuna kitu, atabaua, na mkiendelea kubakia kwa Tshisekedi kwenu huku amani haitakuwa, ni kwa Banyamurenge, ni kwa Babembe, ni kwa Bafuliru, ni conseil tu. Batu batoke mu conflit communautaire, tuishi kwa amani. Na mwe benye mko mkijeshi mujue kwenye mutakimbilia, kwenye mutapeleka batu. Hapana kwa Tshisekedi, mheshimiwa Masunzu. Kwa Tshisekedi hakuna kitu, haiko mutu ule Tshisekedi. Baswahili bote atabaua. Kesho batakufungulia na we massacre, batakufungulia na we dossier, banasema o Uvira Bukavu ilianguka ni sababu ya Masunzu. Sasa banasema vile, asema o we ndio uliangusha Bukavu na Gasita mutafungwa. Tshisekedi si atazala tu kamchoko tu kidogo ale munafungwa, batabazalia wenyewe, batabazalia tu Bakasai ngoe, mutaona gisi batawafanya. Ndio vile.